Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama nyekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe ili uwe unaendelea kupata taarifa zetu kwa kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako. Fanya hivyo sasa hivi ili kuendelea kuwa mjanja ambaye unaweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Maoni yako ni muhimu kabisa kwenye upande wa comment, niachie hapo unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Bana, klabu ya Yanga kwa siku ya jana wameweza kuingia hapa nazungumzia Tanzania na kuweza kupokelewa kwa shangwe kweli kweli ndani ya uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, ukiweza kushuhudia mapokezi yakiwa ni makubwa, lakini muda ulikuwa umeenda kweli kweli. Kwa majira ya takriban saa 8 usiku Yanga walikuwa airport kuipokea timu yao iliyotoka kutoa kombe la Toyota. Ni timu ya tofauti kidogo, ni timu ya Kiswahili haswa, ni wajamaa na wajima mno. Kwao kila kitu cha kawaida kinaweza kugeuzwa gumzo vyovyote wanavyotaka. Unaona bana, ni hawa waliokuwa wanaenda uwanjani timu yao ikitembeza videli jukwani wakati wa umaskini wao mkubwa. Ni hawa tuliowahi kwenda kumpokea Sapong Tuisila Mukoko na Carlinhos kwa maelfu pale airport. Ni wao waliombeba Kitwana Engineer Hersi pale airport. Wanaishi maisha yao, wanajali furaha yao, wanajali tu wanachokiamini na kukipenda. Nasikia Jumamosi wanakunywa supu tena pale Jangwani. Ni maisha yao ambayo huwezi kuyapata pahala pengine isipokuwa wao wenyewe. Timu ina shughuli nyingi hii kama kabila la wenyeji wetu hapa mjini, nazungumzia Wazalamo, alafu hawajali wala nini wale, unaona bana. Kwa miaka 5 kati ya 7 ya hivi karibuni wao ndio wameongoza mahudhurio uwanjani kwa misimu sio unasaba wao mkubwa wa kujaza uwanja kwenye shughuli zao za kimkakati, ila unaona kwa usawa ule ule karibu kila mechi. Wiki ya mwananchi watajaza, unaona bana. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona ni yapi atakaweza kujiri. Lakini Yanga wana taarifa yao kubwa kweli kweli, pengine wana surprise yao kubwa kwa mashabiki zao juu ya kile kinachoenda kutokea ndani ya kikosi chao, kwa mujibu ambavyo taarifa ambavyo inaelezwa huko kwamba klabu ya Yanga wanataka kushusha chuma kingine siku ya kilele cha mwananchi. Sasa tuende kujua ni mchezaji gani huyo ambaye anakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha klabu Yanga, na tutaweza kujua ni mtu gani ambaye anaingia mapema kabisa katika kikosi cha klabu ya Yanga, kama ambavyo tulivyoweza kutaarifiwa kwamba kuna taarifa kwamba wameweza kuingiza ingizo jipya. Baadhi ya wachezaji ambao asili walianza kucheza position zingine uwanjani tofauti wanavyocheza kwa sasa pale Yanga. Unaweza kumzungumzia mtu kama Azizi Andambwile, alikuwa ni beki wa kati, lakini sasa hivi amesogezwa amekuwa ni kiungo. Kuna Djigui Diarra. Djigui Diarra aliwahi kuwa kiungo wa katikati, yani midfielder, lakini baadaye akaweza kubadilishwa. Abu Twalibu Mshele alikuwa ni striker akaweza kubadilishwa akawa goalkeeper. Fiston Mayele alikuwa ni winga akaweza akabadilisha akawa striker, huku Nickson Kibabage alikuwa ni winga, sasa hivi anakula beki namba 3. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo na wanakutana Katika hizi mechi. Hivyo basi utaweza kushuhudia mambo yakiweza kutokea ndani ya klabu ya Yanga. Kutoka kwa Chama, kombe la kwanza la msimu, SA mengine yanafuata. Unaona bana, Chama kwamba wanasema kwamba Chama ndio maana aliyajua haya, ndio maana akaweza kuondoka huko ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na kuweza kuingia ndani ya kikosi cha Yanga kwa ajili ya kufata hayo makombe. Unaona bana, kimenuka huko South Africa. Yanga wameacha tabu kwa kocha Nasreddine Nabi. Yanga wamesababisha mashabiki wa Kaizer Chiefs kuanza kumkataa kocha Nabi. Mashabiki wa Kaizer Chiefs wanatakiwa kuelewa uhalisia kuwa Young Africans ni timu bora kwa sasa Afrika. Kaizer Chiefs bado inajitafuta. Nilijua kuanzia mwanzo wa shindano la Toyota kuwa Kaizer watapoteza dhidi ya Yanga. Wachezaji wa Yanga wako na nguvu kiakili, wameweza kucheza katika ngazi ya juu ya mashindano makubwa kama CAF. Hivi karibuni wametoka kuifunga Simba 5-1, timu iliyo kwenye 10 bora CAF. Kama Yanga wameweza kuifunga Simba 5-1, unategemea nini kwa Kaizer Chiefs? Si ajabu kufungwa hizo goli 4. Yanga ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Wakati mwingine mashabiki wananishangaza, wanakuwa na matarajio makubwa, yani waliwaza kuwa Kaizer Chiefs ataifunga Yanga. Serious, timu bora kama Yanga. Ukweli ni kwamba mashabiki wanatakiwa kujua uhalisia na kutotarajia mafanikio makubwa katika muda mfupi. Nabi na benchi lake la ufundi wanahitaji zaidi ya misimu miwili kuitengeneza Kaizer Chiefs bora. Baadhi ya nukuu kwa Kiingereza ambazo zimeweza kuzungumzwa na mashabiki ama na wachambuzi wakubwa pale Afrika ya Kusini juu ya kuweza kumtetea. Hapa nazungumzia kocha Nabi ambaye inadaiwa ya kwamba mashabiki ni kama hawaelewi nini ambacho kinachoendelea sasa hivi kwenye timu yao mara baada ya kuweza kula zile goli 4 katika mtanange huo. Sasa mechi ya Yanga Day ambayo imepangwa kuweza kuchezwa kati ya Yanga dhidi ya Red Arrows, mabingwa wa kule Zambia, kwenye sherehe za kilele cha Mwananchi itachezwa majira ya saa 2 usiku kwa saa za Afrika Mashariki usiku wa Jumapili pale katika unazungumzia dimba la Benjamin Mkapa. Haji Manara, wachezaji wote wamesubiri tarehe 8 kwa hamu. Unaona bana. Wachezaji kila ukiwauliza wanasema wao wanawaza Agosti 8 tu. Na waambia kabisa Makolo wasilete timu uwanjani. Yaani wale tukiwapiga chini ya 4 na kuja hapa Sport Arena kuwapa kila mtangazaji milioni moja moja. Baleke au unaweza kumuita Bundesliga ana hasira sana. Yani waambieni tarehe 8 wasilete timu uwanjani. Zile 5 zisipozirudia sijui, alisema Haji Manara leo hii alipokuwa pale Wasafi FM akizungumza juu ya mustakabali wa kila kinachoendelea. Baada ya kumng'ang'ania Kagoma, hatimaye Kagoma kuikosa Kariakoo Derby. Yusuf Kagoma, kiungo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kukaa nje wiki 2 hadi 3 baada ya kuumia Misri wakiwa kambini. Huenda Kagoma kaikosa mechi ya Yanga tarehe 8 pale katika dimba la Benjamin William Mkapa katika fainali ya Ngao ya Jamii.